Hallelujah. We were speaking about the power of vow. Alafu tukakuja the types of vow. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu iliyopo katika nadhiri, na tukaona nadhiri ni kitu cha maana sana kwa mwanadamu ambaye anamjua Mungu, kwa sababu nadhiri ni ahadi ambayo unamwekea Mungu, aidha kwa kujitenga na vitu fulani ama kufanya mambo fulani ili Mungu aweze kuonekana. Na tukaona ya kwamba Mungu hufurahishwa na watu wa kuweka nadhiri. God anafurahia na watu walioweka nadhiri. Na tukaona pia nadhiri inasababisha Mungu aanze kukutrust in another levels. Nadhiri inaweza kukuingiza katika sehemu ambayo hukutazamia kuingia. Nadhiri inaweza kukufungulia milango ambayo haiwezi kufunguliwa na maombi, imani, kuombewa, kutabiriwa, kufanyiwa chochote. Bali nadhiri ni njia ambayo Mungu ameiweka kwa sababu ya maisha mwanadamu aweze kukutana na Mungu. Maandiko yanasema njia zake na zetu ni tofauti, na mawazo yake na yetu ni tofauti. Kama vile umbali wa mbingu na dunia, hivyo ndivyo mawazo yetu na Mungu yalivyo, na njia zetu na Mungu zilivyo. So kile ambacho Mungu anatazamiwa kufikiwa, kuna njia ile amekusudia ufikiwe, na kuna vile ambavyo Mungu amekusudia ama amewaza umfikie. So na ndio maana ni vizuri sana kuweza kuwa na ufahamu ya jinsi ya wewe kumfikia Mungu. Usiwe na njia moja tu ya kumfikia Mungu, ya kwamba nitamfikia kwa sababu ya maombi, nitamfikia kwa sababu ya imani, nitamfikia kwa sababu ya utendakazi. Lakini elewa, Mungu ameweka njia tofauti tofauti, na kila njia iko na hitaji lake, iko na suluhisho lake. Na ndio maana tunaona ya kwamba kuna mambo yanaweza yakajibiwa kwa maisha yako kupitia maombi. Kuna mambo yanaweza yakajibiwa kwa maisha yako kupitia imani. Kuna mambo yanaweza yakajibiwa kwa maisha yako kupitia wewe kujitolea kwa kumtumikia Mungu. Kuna mambo yanaweza kutendeka kwa maisha yako kupitia wewe kuombewa. Na kuna mambo yanaweza yakatumia kwa maisha yako kupitia wewe sadaka zako. Lakini kuna mambo pia yanaweza yakatimia kwa maisha yako kwa sababu ya nadhiri. Haleluya. Na ndiyo maana mtu aliyemjua Mungu, maandiko yanasemaje? Tuweze kumjua kwa upana, kwa kina, kwa undani na kwa urefu. Kwa sababu hizi zote ni levels ama ni dimensions ambazo Mungu amekusudia uweze kumjua nazo, kwa undani, kwa upana, kwa kina na kwa urefu. So wakati ninapomjua Mungu kwa upana, napanuka kiimani, kimatendo, kiutendaji kazi. Wakati namjua kwa undani, napanuka kuingia in the deeps, deep katika ulimwengu wa kiroho. Kwa urefu naenda kwa umbali. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni vizuri kumjua kwa dimensions zote, kwa sababu kila kiwango cha kumjua Mungu kiko na matokeo yake kwa maisha yako. Na ndiyo maana ni vizuri kumwelewa Mungu. Maandiko yanasemaje katika kitabu cha Danieli? Danieli anasema wamjuao Mungu wao watafanywa hodari na watafanya makubwa. Wamemjua Mungu kwa undani, kwa upana, kwa kina na kwa urefu, naye Mungu atawafanya hodari na watafanya mambo makubwa. Nilikwambia makubwa si miujiza, maana hata shetani hufanya miujiza. Makubwa ni kufanya kile kitu ambacho shetani hawezi akafanya. Hakuna siku shetani anaweza akatembea na haki. Hakuna siku shetani anaweza akatembea na hofu ya Mungu. Hakuna siku shetani anaweza akatembea na utakatifu. Hakuna siku shetani anaweza akatembea na kumfahamu Mungu. Na ndiyo maana wakati umemjua Mungu, kuna viwango utaingia, kiwango shetani hawezi kuingia. Elewa, katika ulimwengu wa kiroho kuna levels tatu unastahili kuzielewa. Level ya kwanza ni katika the court place, then the holy place and the holy of holy. The holy of holy ni mahali ambapo hawezi ukaonekana. Shetani hawezi akakuona, ila wewe na Mungu ndio mnawasiliana naye. Useme naomba nifike huko. Amwambie jirani yako natamani nifike huko. Haleluya. Siongei kuhusu hayo mambo leo. Niko nakupatia kwa mfano tu ndio umjue Mungu, utamani kuingia katika viwango. Sasa maandiko yanasemaje? Mungu unapomjua kwa hiyo njia ya nadhiri, kuna levels utafika, maana si kila mmoja anajua kumwekea Mungu nadhiri.
Na wengi tumeweka nadhiri lakini tumezivunja. Naelewa kwamba nadhiri inapovunjwa inaleta madhara. Na ndio maana ninapoendelea kukufundisha kuhusu aina za nadhiri, alafu nitakufundisha faida ya nadhiri na nitakufundisha madhara ya kutotimiza nadhiri. Haleluya. Ili uweze kuwa unaufahamu ya kwamba ninapoenda kanisani hata kama naweka nadhiri, na maandiko yametuonya akatuambia heri usiweke, usiwe kama mpumbavu, maana Mungu hai radhi na wapumbavu. Lakini tena elewa ya kwamba usipoweka nadhiri kuna viwango, hakuna siku utawahi fika. Havifiki kwa maombi hivyo viwango vya nadhiri. Kila sehemu imepangiwa mipangilio yake. Na ndio maana kuna maisha utafika ama utaishi kwa sababu ya imani. Kuna maisha utayaishi kwa sababu unaomba na kufunga. Kuna maisha utayaishi kwa sababu wewe ni mtu wa kuweka, kupanda dhabihu, kuweka sadaka za uhai. Kuna masaa utafika kwa sababu ya weka nadhiri. So kila kiwango kimepewa vitu vyake. Na ndio maana hata ukisoma Biblia utawaona waliokuwa ndani ya Biblia. Kila mmoja alijibiwa kulingana na vile Mungu alitaka. Tumemsoma mtu anaitwa binti ambaye alikuwa anaitwa Ana. Ana, maandiko yanasema kwamba hakuwa ni tasa, lakini Mungu ndio aliufunga utumbo wake. Na alipofunga utumbo wake, maandiko yanasema Ana kila mwaka alienda Shilo. Shilo palikuwa ni kusanyiko la watu kwenda kuomba, palikuwa na madhabahu, watu wanaenda kupeleka dhabihu zao. Na Ana alienda Shilo kwenda kupeleka dhabihu aliyopewa na mume wake mara mbili ya Penina, na akawa anaomba akilia, lakini hakuna siku Mungu alimjibu Ana, kwa sababu Mungu ndiye aliyesababisha ule utumbo ili uweze kufungika asipate mtoto, akijua ya kwamba ili nimfungue Ana nitahitaji nadhiri kutoka kwake, na si nadhiri yoyote, bali nadhiri ambayo inaweza kuleta kufunguliwa kwa tumbo lake. Na ndio maana Ana aliishi kuomba na hakujibiwa. Siku ile akaelewa kwamba nataka nifikiwe na Mungu na mimi nimfikie Mungu, niguse moyo wake. Akainua kiwango akasema, Mungu, ukinipatia mtoto wa kiume, si mtoto tu, mtoto wa kiume nitamleta aishi katika madhabahu yako, na mimi nitaondoka, nitaenda nikiwa mikono mitupu. Naye Mungu alipoona Ana ameachilia nadhiri, akamuinua Eli kuhani aliyekuwa katika malango ameketi miaka yote. Ana alikuwa anakuja, Eli alikuwa pale, lakini hakumshughulikia. Haleluya. Geukia jirani yako, muulize, pasta ashawahi kushughulikia? Na kama hajawahi kukushughulikia, kumaanisha kuna viwango hujawahi ingia. Ndio maana Mungu hampatii mzigo wa kukushughulikia. Muulize vizuri. Umeelewa? Maana Eli alimshughulikia Ana baada ya Ana kupokelewa nadhiri yake. Lakini si maombi alifanya Eli ainuke akuje kumuuliza. Ni nadhiri. Na ndio maana akamuuliza, binti, mbona unalewa? Punguza mvinyo. Akamwambia, si mvinyo, ni moyo niliyomimina kwa Bwana. Akaambiwa, basi inuka, enda ukale na ukaoge. Ana akainuka akaenda akala, akakutana na mume wake, utumbo wake, uzao wake ukafunguka. Nini kilifungua uzao wa Ana? Si maombi, si maombi, si sadaka, ni nadhiri. Na ndio maana ukimjua Mungu kwa viwango vyote hautabakia mtu wa kung'ang'ana. Sigeukie jirani yako, mwambie mwaka huu nitamjua Mungu kwa upana, kwa kina, kwa urefu na kwa undani. Si useme amina kwa hiyo. Pokea hiyo grace. Pokea hiyo neema. Haleluya. Sasa maandiko yanasema kwamba baada ya hapo Ana akarudi, akapata ujauzito, akaulea mtoto, akazaliwa. Baada ya kumwachisha kumnyonyesha, akamleta pamoja na sadaka ya kushukuru. Nataka uelewe. Ya kwanza alitoa maombi na sadaka za kawaida hazikujibiwa. Ya pili akatoa nadhiri ikajibiwa. Na ya tatu aliporudi alikutoa nadhiri, alikuja kuleta kile ambacho alichokuwa ameahidi pamoja na shukrani. Shukrani aliyoleta ilimfanya Mungu amkumbuke Ana tena na watoto wengine. Kuna vitu haviwezi kuja kwako mara ya pili pasipo ku acknowledge kile Mungu amekufanyia. Vile hujanielewa, ngojea pasi utaniombea saa ngapi? Sikiza. Haya ndio maombi nakupatia muhimu zaidi.
Ya kwanza alitoa maombi na dhabihu na hazikujibiwa. Ya pili akatoa nadhiri ya mtoto wa kiume atamleta, Mungu akamjibu. Na aliporudi ya tatu alileta ile nadhiri aliyoiahidi plus dhabihu ya kushukuru. Na alipotoka hapo Mungu akamuongezea watoto wengine. Kumaanisha dhabihu ya kushukuru ilimsababisha Mungu amkumbuke tena, kwa sababu ame-acknowledge ya kwamba ni Mungu ndiye aliyesababisha niweze kupata mtoto wa kiume, si kwa nguvu zangu wala dhabihu zangu wala nadhiri. So kuna ile level unatamani kwenda, hata ile uliofika ushaimshukuru nayo Mungu. Hapo ulipo ushaimwambia Mungu ni asante, alafu unategemea nyingine. Power of vow. Types of vow. Number one vow. Tulisoma maandiko mingi hapo, lakini sasa wacha turuke. Na tukasema ya kwamba ni vizuri sana kuwa na ufahamu. Tulisoma mambo ya ufahamu. Sasa tukakuja kwa nadhiri ya kwanza ambayo tulikuwa tunaiongea. Tukasema it's about the vow of self-denial. Nadhiri ya wewe kujikana binafsi. Kuna viwango Mungu hawezi kukuthamini ama kukupeleka ama kukuassign kwa kingdom yake kama haujawahi weka nadhiri ya kujikana. Kila mwamini aliyemwamini Kristo lazima awe na nadhiri ya kujikana. Na ndio maana Yesu Kristo akasema, wewe unayetaka kunifuata, beba msalaba wako ujikane, alafu unifuate. So kila mwokovu anastahili kuweka nadhiri ya kujikana. Kuna mambo unayakataa, kuna vitu unavitaka, unasema haya maisha ndio nitaishi. Na ndio maana Paul anamwambia Timothy ya kwamba kuwa tayari kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Mtu mwenye kujikana anategemea kukutana na chochote kile. Wakati unaofaa bado anatangaza kusudi la Mungu, na wakati usiofaa bado anatangaza kusudi la Mungu. Na ndio maana tunaona nadhiri ya kujikana, mtu wa kwanza aliyeiweka katika Biblia, kitabu cha Job chapter number 27 verse number 2. Job, Ayubu 27 verse number 2. May God give us grace. I declare, may God give us grace. Are we there? Aya, nasemaje? Okay, ni ukweli. Kama aishivyo Mungu aliondolea haki yangu, huyo Mwenyezi aliyetesa nafsi yangu. Ni Ayubu anaongea hivyo. Tuendelee. Kwa kuwa uhai wangu ungali mzima ndani yangu, na roho yangu, roho ya Mungu iko katika pua yangu. Katikati ya pua yangu. Hakika midomo yangu haitanena yasiyo haki, wala ulimi wangu hautatamka udanganyifu. Turudi katika Job chapter number 1 verse number 1. Daudi anakiri haya maneno. Haya maneno yanakiri baada ya kuona nini? Palikuwa na mtu katika nchi ya Uasi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu na mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. That is a history. Historia ya Ayubu, maisha ya Ayubu. Alikuwa mtu gani? Alikuwa mtu aliyekuwa mkamilifu, mwelekevu, mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Testimony ya Ayubu. Tuendelee. Kisha walizaliwa kwake watoto 7 wa kiume na binti watatu. Familia ya Ayubu. Haleluya. Ayubu binafsi ana familia, ana historia, ana historia pia ya familia. Tuendelee. Mali yake nayo ilikuwa na kondoo 7,000. Sasa anaanza utajiri aliyokuwa nayo. Mali yake alikuwa na kondoo 7,000. Muulize una kuku wangapi? Muulize tu. Amwambie tu kwa amani, tumwambie una kuku wangapi? Ni kuku wangapi uko nao? Na ukiingia majaribu akienda na moyo unalalamika.
Sema Mungu aliko wapi? Kuku wangu ameenda na fala na nini na. Unapiga nduru mpaka majirani wanajua nini ni kifaranga kimeenda na mwewe. Na hata kilichoenda kilikuwa na kideri. Tafadhali umeondolewa magonjwa. Sasa sikiza, alikuwa na ngapi? 7,000 na ngamia 3,000. Na ngamia moja anauzwa almost 200,000. Sasa walikuwa kwa 3,000. Na jozi la ng'ombe 500, ng'ombe wa dume 500. Ng'ombe wa dume anauzwa shilingi 70,000 ama ngapi? Almost 7,000. 70? 70 and above. Lakini alikuwa na 500. Na punda wake 500. Na watumishi wengi sana, watumishi wako wanahesabu. Ni wengi sana. Basi hili mtu huyu alikuwa mkuu sana kuliko watu wote upande wa mashariki. Alikuwa mkuu kwa utajiri. Geuzia jirani yako macho, mwambie we ni mkuu wa upande gani? Wa utajiri ama upande ule mwingine wa manunguniko? Unaweza kuwa mkuu wa manunguniko. Sema amina. Sasa hayo ni maisha ya Ayubu. Yaani wealth haikuwa mchezo. Kwa mfano useme Kilifi nzima county ni mashariki. Yeye alijulikana kwa mali. Kumaanisha huyu mtu hakuwa na plot, alikuwa na acres. Huenda alikuwa na mahectares. Maana kama anaweza kuwa na ngamia 200, 3,000 na awe na kondoo 5,000, haziwezi kukaa kwa ploti. Zinakaa kwa mashamba. Na wafanyikazi wasio hesabika. Hawa wafanyikazi, huyo mtu jengo lake halikuwa jengo la kawaida, ilikuwa ni palace. Maana kama wafanyikazi hawajulikani hesabu na walikuwa wanaishi hapo, basi walikuwa wanaishi room ngapi? Hawakulala kama domu ya skuli. Chakula gani kwa kinapikwa hapo? Ni mtu alikuwa amejipanga kimaisha na alikuwa na jina. Haleluya. Tuendelee. Nao wana wa kiume huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake, nao wakawaalika dada zao na watatu ili waje wakule na kunywa pamoja nao. Sasa hapa ndo Job alikuwa na makosa. Job alikuwa ni mtu wa Mungu, ana hofu ya Mungu, anatumikia Mungu, lakini alishindwa kuwaongeza watoto wake kuingia kwa nyumba ya Mungu. Aliwapatia uhuru wa kufanya masherehe. Wanakunywa vileo, wanafanya kila kitu. Wakienda kwa masherehe, Job anakuja anatoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Ni vizuri kuwatolea watoto sadaka, lakini ni vizuri zaidi kuwafundisha njia za Mungu. Na hiyo ndo tumelaka. Wewe unakuja pasa, ombea watoto wangu, na watoto wako umewacha kwa nyumba. Pasa, nimekuja kanisani niombee watoto wangu, na watoto wako hata huwezi kuwapatia dhabihu, wakajifunza kuja kwa madhabahu. Kile anachofanya kuanzia mtotoni ndicho atakachokuwa nacho. Ukimfunza kwenda kwa madhabahu kutoa sadaka, atakuwa na hiyo. Kwa nini leo unang'ang'ana kumtolea Mungu? Kwa sababu haukufunzwa hiyo mambo. Maana ulikuwa ukiomba sadaka ya kwenda Sunday school unaambiwa angalia kwa kabati kuna silver. Na ndio maana paka leo raw mentality ya silver haijai kutoka. Unaweza kuwa na noti paka uiganye ganye ubakie na 20. Yaani lazima utoe silver. Maana ni roho ilikuwa ndani yako kutoka utotoni. Sasa hata ukiwa na 100 lazima utapitia upate change. Upasue pasue ubakie na silver. So unaona vile unaangalia vizuri. Afadhali uniangalie. Haleluya. Lakini ungefundishwa kuanzia utotoni ya kwamba this is the how, lazima niingie katika madhabahu. Na ndio maana unakuta watoto wa Adam na Eve, akiwepo Abel na akiwepo Kain, walifundishwa kutoa. Lakini mmoja hakushika, mwingine ndo alishika. Aliwafundisha. That's why walikuwa wanaenda kwa madhabahu kutoa. Kaini akatoa dhabihu yake, Abel akatoa dhabihu yake. Lakini ya Abel ilikubalika kwa sababu alifanya kulingana na vile alivyokuwa amejulishwa Mungu anastahili kuabudiwa. Lakini Kaini alikuwa anatoa kwa sababu alikuwa anatoa tu kwa sababu ni wazazi wamesema. So hakuwa na ufahamu. Na ndio maana ikamletea mikosi. Sasa wakaenda na maandiko yanasemaje? Maandiko ukiendelea kusoma kwa sababu ya muda tutasoma. Maandiko yanasema kwamba baada ya hapo pakawa na kusanyiko la wana wa Mungu. Wakaenda mbele za Mungu. Naye shetani pia akaenda katika lile kusanyiko.
Haleluya. Unajua shetani pia anaweza kuwa kanisani wapendwa. Umeelewa? Anaweza kuja kanisani hata kwa ibada, mwingine anaweza kuwa yuko hapa. Shetani huwezi ukajua. Amekuja kusikiza. Lakini kitu cha kushangaza, Mungu hakuconcentrate na wana wa Mungu. Aliconcentrate na shetani. Akamuuliza, je, umenionea mtumishi wangu mkamilifu asiyekwenda kwa maovu, aliyejiepukashana na machukizo, Ayubu? Angalia shetani vile alipatiana excuse. Kulingana na Biblia vile inasema, yeye ni mshtaki wetu na utafuta sababu. Akamwambia ni vile tu umempatia mali ndio maana anakuabudu. Ukiondoa mali hatawahi kuabudu, atakukana. Akaambiwa, sikia, enda uchukue kile kitu chochote, lakini usiguse nafsi yake. Saa hiyo hiyo alipotoka, habari zikaingia kwa Ayubu, mali yote ikaondoka, visirani vyote vikakuja, watoto wakakufa, mali ikakufa, wafanyikazi wakauliwa, walibakia mmoja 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 wafanyikazi. Ayubu akaanguka chini, akavua mavazi yake, akajipaka vijivu, akasema, nilikuja bure na nitarudi bure, jina la Bwana libarikiwe. Niambie wewe, kifaranga kimechukuliwa na mwewe, unaweza kumtukuza Mungu? Tuseme ukweli. Huyu ni mali imeenda, ni watoto wamekufa, amekuwa akiwatolea sadaka. Ingelikuwa ni wewe, mtoto wako unamtoleaga kila siku sadaka na apatwe na mikosi, utaanza kulani huyo Mungu. Ulikuwa wapi Mungu? Kwani hizi dhabihu unatoaga kumbe hazijibiwi? Mbona hukumlinda? Kwa sababu gani? Haujawahi make a covenant inaitwa self denial. Mtu aliyeweka nadhiri ya kujikana hawezi kumtukana Mungu. Na ndio maana Daudi tunamwona Ayubu anasema, kinywa changu hakitawahi nena mabaya na ulimi wangu hautakiri udanganyifu. He made a self denial. Na ndio maana hata amejitangaza kabisa. Hebu turudi hapa 27 verse 1. Angalia vile verse 2, angalia vile amejitangaza. 27. Amesemaje? Kama ishivyo Mungu alivyoondoa haki yangu, ameondoa haki yake. Watoto wa Ayubu ni haki ya Ayubu, mali ya Ayubu ni haki yake, kwa sababu aliishi kwa uaminifu, so angestahili kubarikiwa, lakini Mungu akaondoa hiyo haki. Huyo Mwenyezi aliyeitesa nafsi yangu. Ayubu baada ya kuondolewa mali alipitia magonjwa. Marafiki wakamwambia, wewe ulimwasi Mungu. Mke wake wa karibu aliyekuwa wa ndoa akamwambia, mkane Mungu ukufe, maana unateseka mzee. Lakini angalia Ayubu akasemaje? Nimtukuze Mungu kwa sababu ya mazuri, alafu wakati wa mabaya nimkane. Mbona unawaza kama wanawake wajinga? Sio kwamba mke wa Ayubu alikuwa kwa mjinga, ni mawazo yalikuja. Mwambie jirani yako, ni mawazo mangapi yamekuja kwako? Maana inaweza kuwa yale mawazo ni ya ujinga. Sasa Yesu leo anataka uondoe hayo mawazo. Kusema ya kwamba huoni hutafanikiwa, sioni kama nitaponya, sioni kama nitaendelea, ni mawazo ya ujinga. Haleluya. Maandiko yanasemaje? Mawazo ninayowazia si mabaya, ni mazuri ya kuwapatia nyinyi tumaini nyakati zinazokuja. Sasa wewe unawaza ati sioni kama nitaendelea, naona nikifa. Wewe unafikiri mchanga unakutamani? Hakuna mtu anakutamani, bado unatamani uishi. Naona nikifeli. Feli yenyewe haikutamani, ni wewe mwenyewe unaita. Kuna vitu unapotamka kwa maisha yako unaviita. Ukisema mimi nitainuka, unaita kuinuka. Kumaanisha kuinuka kuna ngojeaga kuitwa. Na ndio maana ukisema nainuka, inakutafuta ni wapi nimeitwa. Ukisema nimelaaniwa, laana inakutafuta ni wapi iingie. Sasa utaishi yale maisha unayonena. Maandiko yanasema utakula kinywa cha matunda yako. Aonavyo mtu ndivyo alivyo. Sijui unajionaje? Geukia mtu mwambie unajionaje? Halo? Unajiona failure? Unaangalia lineage ya kwenu ukaona babu yako hajawahi enda mahali. Jumapili nilikugusia nikakwambia wewe umemwamini Yesu. Yesu alizaliwa wapi? Ha? Ha? Alizaliwa akalelewa wapi? Nazareti. Akahubiri wapi? Ha? Ha?
Galilaya. Hata mnabahatisha. Na akakufia wapi? Jumapili usipokuja na hilo jawabu, usimamie pale mlangoni. Haleluya. Kama Yesu uliyemwamini alizaliwa Nazareti, akakulia, alizaliwa Bethlehem, akakulia Nazareti, akahubiria kwingine, akakufia kwingine. Wewe kwa nini ukae mahali pamoja? Ni Yesu gani umemwamini? Wataka uzaliwe hapa hapa Kilifi, usome hapa hapa, uolewe hapa hapa, ufanyie kazi hapa hapa, ukufie hapa hapa. Simwambie nakataa hiyo. Jaribu jaribu, mimi sitaishi mahali pamoja. Nitapanuka. Sema nitapanuka. Sema nitaenda katika jina la Yesu. So amuka ukiri mambo kama hayo. Yesu uliyemwamini alitangatanga huku na kule kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Sasa wewe uko hapo hapo tu na uko comfortable. Kwa hiyo ni huko huko. Nashukuru Bwana, bora uzima. Nani amekwambia bora uzima? Si bora uzima. Ati bora uzima ni uzima bora, sio bora uzima. Uzima kwanza alafu ndo uje bora. Lakini bora uzima, shauri yako. Mimi nakufungua anga yako. Nasema nafungua maisha yako. Nasema nafungua nyumba yako. Nasema nakufungulia anga. Tembea katika jina la Yesu. Hallelujah. Praise be to the Lord. Ya utembee. Waweza kukaa mahali pamoja tu. Mpaka hata mchanga wa kwenu umekuzuia, umekuzoea. Ukipita tu ukikanyaga unakuita jina. Riziki toa, ukikanyaga tu unakuita. Kata. Yaani my father, my father, be delivered in Jesus name. Self denial, akaeka nadhiri ya kujikana. The same Job 31 verse number 1. Akasema macho yangu hayatamtazama mwanamke. He made a self denial. Maana alielewa Daudi anasema nilifanya agano na macho yangu, basi ningewezaje kumwangalia msichana? He made a covenant and vow with his eyes. Haya macho hayataangalia. Ndio maana unastahili kukaa mwaka huu, you make a vow. Yasema hichi kinywa hakitasengenya, haya masikio hayatasikia umbea, mshene. Maana kuna watu ukisikia mshene unasongezaga sikio. Ulikuwa uko kando lakini unasongea tu. Unasikia najua unachangia, najua na hata hakuna kitu unajua, ni vile tu unasikiaga utamu. Unajua kuna system imewekwa na shetani kwa masikio yako. Ukisikia mshene unasikiaga utamu. Ukisikia kitu cha uhai unaninio. Macho yako yamewekwa system na ibilisi. Ukiona vitu vya maajabu ajabu, ndio maana hata simu yako ukifungua tu, ukiona kimutu kimekaa vibaya vibaya, kibinti kimevaa sijui vinguo vingine vya maajabu na kindugu hapo kimekaa, uta concentrate. Lakini usikie upatane na mhubiri ama mwimbaji anaimba, unasukuma kando. Hiyo unasukuma. Lakini ukiona kipicha cha mtu tu amekaa ovyo ovyo, hiyo ndio una concentrate mpaka una zoom. Na unakuwa serious kama ni kitu cha maana. Mpaka unastopisha mahali uangalie vizuri. Ndio hiyo kweli. Ni kwa sababu haujaweka agano na macho yako. Ndio maana kila kipindi wewe uko pale unaangalia. Kipindi hata kingine hakina maana, kina vikaa vipi vimutu tu vinakaa uchi uchi, afro na mazingira za maajabu. Na uko pale unaangalia na macho na mena. Mpaka unakushangaa watu haulali, lakini ukija mkesha hata masaa mawili haumalizi. Kiusingizi kinakubeba. Lakini ngoja uangalie Afro Cinema. Unakodoa macho mpaka saa 6 na unasema imeisha haraka na ni masaa 4. Mwenzako analipwa, wewe unabakia pale tu ni mangova na kupiga miayo. Hakuna kitu, unaenda kulala ukiwa empty. Kesho unadaiwa tala. Kesho kutwa unadaiwa branch call. Kesho kutwa unadaiwa na jirani mpaka unabadilisha njia. Na mwenzako yule ulikuwa unamwangalia kwa TV anaingiza madola. The more unamwangalia katika simu yako, the more anapata points. Angalia jirani yako bwana, mwambie eka agano. Mwambie eka nadhiri ya kujikana. Si kila kitu utaangalia. Si kila kipindi kitaangaliwa kwa nyumba yako. Si kila maneno utaongea. Si kila vitu utafanya. Si kila mahali utaenda. Mtu anakuja from nowhere, anipeleke sokoni, twende, kwa sababu hauna maana. Anajuaga wewe ni wa kupeleka watu. Twende huyo sokoni.
Ulienda kufanya, nilipeleka dada yangu fulani. My friend, my friend indeed is your friend in need. Ni need gani amekusaidia nayo? Umepeleka, amenunua makabichi, amenunua, anafaidisha familia yake, au unarudi mikono mitupu. Amekununulia embe, unakuja ukilitafuna hapa na njia. Masupu yanamwagika kwa blouse, yamejaa kweli, uko kufuta tu. Wewe umekuja na kaembe, mwenzako amebeba mfuko wa makabichi. Anajenga familia yake na madiet na macarbohydrate na vitamin. Wewe umekuja na kiembe cha masala. Geukia jirani yako. Mwambie usibebe kama upepo. Eka agano mwaka huu. Eka vow, sema sibebi bebo ovyo ovyo mimi. Siendi mahali popote kama sina mpangilio. Make a covenant, make a vow ya kwamba hii sitafanya, hii nitafanya, hii ninakataa. Na Mungu huwa ana trust watu kama hao. Na ndio maana tuliposoma Danieli mlango wa kwanza mstari wa 8 hadi 16, maandiko yanasema Danieli akamwambia mkuu wa waokoaji ya kwamba sisi usitupatie chakula ya mfalme na maji na kinywaji chake, turuhusu tukule mboga na maji. Akasema hapana, mimi nimepewa usimamizi, na mkionekana mjakula mmekonda, ninaweza nikashtakiwa na nikapewa hukumu. Akamwambia tupatie siku 10 tu, alafu uje utuangalie. Wakapewa 10 days wale mamboga. Maandiko yanasema alipokuja akaona nyuso za kina Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego zimenona na afya imeongezeka hata kuliko wale walikula supu ya mfalme. Na ukisikia chakula cha mfalme si vile vyakula vya maajabu maajabu tunapikaga. Pika hata mboga yenyewe umeikamua mafuta, hata haina mafuta, mpaka unaiangalia ni kama imechemshwa, haina hata kukarangwa, sima yenyewe haijaiva vizuri. Lakini kwa mfalme we kuna wapishi. Lakini Danieli anasema hatukuli. Hebu niambie wewe, maombi yenyewe ya kufunga na kushinda. Umesema leo tumeamua tutafunga mpaka saa 12. Ngoja ifike saa 4, saa 4. Napitia mahali kuna vitumbua. Kwanza saa hii jioni jioni na kuonaga hapa. Mnaangalia mnaenda kufuturu. Na hukufunga. Tunaenda kufuturu. Unapita unanunua vitumbua. Kila aina ya vyakula unaenda ukitafuna kwa nyumba. Sasa jana hela yote iliingia kwa tumbo. Hati ni vitumbua na viazi karai. Sasa tutangaze, niliwaambia watu Mombasa, maombi ya cooperative prayer, yani maombi ya sisi sote kwa pamoja tunapanga ili aweze kujibiwa, lazima muwe in one spirit. One spirit. Kama mtaanza saa 3 usiku na mnamalizia kesho saa 12, iwe hivyo. Ikifika saa 3 kila mtu aache chakula mpaka kesho saa 12. Angalia tukiwa na cooperative. Kwa nini maombi yenu mkiwa pamoja hayajibiwi? Mmoja alianza saa 4, mmoja alianza saa 3, mmoja saa 12. Amesema usiku ikifika tumeanza, hamkupanga masaa. Angalia ndugu zetu leo. Saa 11 asubuhi hakuna mtu anaendelea kukula. Mpaka jioni wanangojea. Ukishaadhiniwa tu ndo wanaanza kukula. Na ndio maana magari yamepaki kwao. Na ndio maana biashara zinaendelea kwao. Na ndio maana majengo yale ya kifahari ni yao. Wao unafikiri Mungu wao hawezi akawajibu? Chochote unachokitii kitakufanyia kazi, hata kama kiko kwa upande mwingine. Ukimtii mganga utafanikiwa na mapepo yake. Ukimtii Mungu aliye hai utafanikiwa na Mungu aliye mbinguni. Lakini sisi tunaekaga maagano. Hatuanze saa 3, mwingine unaamka saa 6 unapiga kikombe cha juice. Wow, unasema acha nisukume masaa kwanza nitakula kama saa 5. Na wenzako walianza saa 3 wakafunga. Wewe saa 5 ndo unaanza kukula ili uvute vute haya masaa mengine. Ikifika jioni saa 9 umeshafungua na scones umeiweka kwa mfuko, unatembea ni kuifinya tu na kuimeza ta. Kitambo ifike saa 12 unakuja hapa, tuko kwa maombi jamani. Unahukumika umekuja, si kwamba ati ni maombi unaomba, unahukumika. Nimefungua, nilianza saa 5. Bwana nisamehe. Watu wanashangaa umezama, kumbe ni msamaha unaomba. Maana ulishavunja maagano. Geukia jirani yako, mwambie self denial. Haleluya. Sio kama unanielewa. Danieli akasema hatukuli, hatukunywi. Na walipokuja kuangaliwa, maandiko yanasema afya yao ilikuwa kubwa. Na ndio maana nikakwambia self denial vow inafanyaga Mungu akutrust na vitu ambavyo hukuomba. Akutrust na position ambayo haujawahi fika. Akutrust na power ama grace ama presence ya Mungu ambayo haijawahi kuja kwako.
Akuingize katika kiwango ambaye hakuna mtu amewahi ingia. Jaribu kujikana for only 3 months, uone ile level utakuwa, hata kibiashara yako, hata kikazi yako, hata kihuduma yako. Jikane tu useme hii ninaamua kufanya hivi na hii sitafanya. I will be faithful to God. Nitatembea na Mungu, nitaanza kuomba, nitaanza kufunga, nitaanza kuwa mwaminifu kwa Mungu, nitakataa marafiki wabaya, self denial. Na ndio maana Zaburi 1:1 inasemaje? Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Kwenda ame self denial, amejikana, miguu yake haitatembea katika shauri lisio haki. Hata sasa hivi ukitoka hapa utaenda kwa masengenyo wengine, na kati ya kusikia hayo maneno yote na kufundisha, bado utatoka tu, utaenda pale utaanza, hey, unamjua mama fulani, hey, waliachana na bwanake, nilijua tu ile ndoa haitaendelea. Vile nimewakaa nikawaangalia, kumaanisha wewe ni monitoring spirit. Haleluya. Vile nikawaangalia, nilijua tu hawataenda mbali. Huwa nawasikizaga, ni monitoring, ni pepo la kuchunguza. Kuna watu nilikwambia usialike kwa nyumba yako. Wewe mwalike, akitoka hapo anajua mpaka stuli yako ina miguu mitatu na shiti ya bedroom rangi ya yellow. Alijuaje? Na huku mwalika kwa bedroom, ulimwalika kwa nini? Time ile utapiga kona tu, unaenda kuchukua kijiko, anachungulia bedroom, afu anarudisha uso. Monitoring. Na ndio maana unastahili kujikana. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, njia ya wenye dhambi, wala hakuketi katika baraza la wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana huitafakari usiku na mchana. Amejikana akasema, my thoughts will meditate about the Lord. Nitamwaza Mungu. Tuendelee. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Atakuwa kama mti. Yani God will trust him kiwango kile kumweka mahali ambapo si kila mtu anayekwaga. Mti uliopandwa kando kando ya vijito, hakuna siku utawahi yauka. Kwa sababu gani? Mizizi yake imeingia kwa maji. Tofauti na mti uliopandwa mbali na mto. Ndio maana anaambiwa atafanyaje? Uzao wa matunda yake, majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa. That means ya kwamba when you have this, when you make a vow ya self denial, hakuna siku utachapa. Biashara haitachapa, haitakauka, na chochote utafanya kitafanikiwa, kwa sababu God atakuweka katika level ambayo si ya kawaida. So any believer lazima aeke the vow of self denial, dhabihu, nadhiri ya kujinyima, ya kujikana. Hiyo ni ya kila mshirika, hiyo ni ya kila the time umeokoka, Yesu mwenyewe amekupatia msingi. Wewe unayenifuata, jikane, alafu beba msalaba unifuate. Wakamfuata Kristo, wakamwambia Yesu, nataka nikufuate. Akamwambia, hata alimwambia ndege wa angani wana viota na mbweha wana mapango, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kulazia kichwa. Yaani moyo wake umebeba vitu ambavyo si vya sawa, mpaka Kristo amekosa makao katika moyo wake. Mwingine naye akamwambia, naomba uniruhusu niende nikazike baba yangu na mama yangu. Akaambiwa waache wafu wazike wafu wao. Haimaanishi usiende matangani. Halo, umeelewa? Nitakuja kufundisha siku nyingine uelewe maana yake nini. Ashiko kwa hiyo somo ya leo. Sasa when you have a vow ya self denial, hata Mungu mwenyewe huwa anakuprotect, anaachilia control ya maisha yako. That's why yule akamwambia waacha wafu wakazike wafu wao nifuate. Kumaanisha kwamba ndani ya maisha ya yule mtu kulikuwa na roho ambaye imemkubali Kristo kutawala maisha yake. Ndio maana Kristo akamwepusha na mitego. Self denial inaletaga protection. Self denial inaletaga trust na Mungu. There are levels za anointing, levels za presence ya Mungu kuwa kwako. Maana nitakuja kufundisha there is a different There is a difference between the anointing and the presence of God. Ukiserve Mungu ama ukitembea na anointing ni tofauti na yule anayetembea na the presence of God. Kwa sababu anointing inakujaga kwako kwa sababu inabidi sasa uconcentrate, uidai kwanza ndio ianze kufunction. Lakini presence ya Mungu ikiwa kwako, hata haina haja kuiita, tayari ukitembea inaanza kumanifest. Mweke mtoto vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Mungu atusaidie tuingie katika level ya kutembea na uwepo, sio kutembea na anointing. The presence of God. Na the presence of God ili iwe kwetu lazima kuwepo na watu wa kujikana. Ile hali utatembea na anointing kama Samson. Samson alitembea na anointing. Na ndio maana akitaka kuvunja malango, Roho wa Bwana anashuka juu yake. Ndio anabeba malango huyo, anapeleka kwa juu, anayabwaga, anarudi tena mtu wa kawaida. Kwa sababu ni anointing, si presence. Lakini Musa alisema hatuondoke hapa pasipo uwepo wako, maana he knew the power of the presence. Hello. Yesu alitembea na presence. Ndio maana anafika mahali tu katika makaburi, mapepo yanaanza yenyewe, wewe una nini na sisi? Tuache, tusiondoke hapa. Hajayakemea, lakini ameanza kuhisi uwepo wa Mungu uko ndani ya huyu mtu. Na ndio maana ukiwa na presence ya Mungu kila mahali utapoingia unapokelewaga, unakubalika na unakuwa baraka katika hiyo jamii. Ukiona unaingia kwa familia ya watu na unaanza kuwa mikosi, vikombe vinaanza kuvunjika ovyo ovyo, jua kwamba una kasoro. Utembelee watu siku hiyo sahani zitavunjika tatu na ulitembelea watu, una roho ya mikosi. Ukikaa hapo wataanza kukula na sufuria, maana utapasua vyombo vyote. Sio kama usha notice watu wakiingia kwako. Lazima uwe mtu wa kuchunguza. Wacha si kila mtu anaingia kwako. Hata kikombe kimepasuka ni bahati mbaya. Mbona akipasuki ukiwa hujaingia? Wewe umeingia vikombe vimeanza kupasuka. Hiyo ni kushara kwamba aliyeingia hajabeba uwepo, amebeba pepo. Haleluya. Haya mambo nakufundisha ili uanze kunotice nani aliyekuzunguka. Si kila mtu anastahili kukuzunguka. The moment utaanza kuwa na self denial, kuna watu watachujwa kwa maisha yako. Kuna vitu vitaanza kuondoka kwa maisha yako. Kuna watu wataanza kuona kama ni kiburi uko nacho. Si kiburi, kwa sababu ndani yao ndo kuna pepo. Lakini wewe ni maamuzi umeweka. Ni vile sasa huwa tunapenda kupendeza wanadamu kuliko kumpendeza Mungu. Yaani tunaogopa wanadamu kuliko Mungu. Sasa atanionaje? Nikifanya hivi watasemaje? Hata usipofanya waliendelea kusema tu. So kusema hautanyamazishwa, hawatanyamazishwa kusema kwa sababu umekubaliana na mambo yao. The moment utakubaliana na mambo yao, ukifeli watakusema. Sasa afadhali ukubaliane na Kristo ili wakikusema msaada wako unatokana na Kristo. Kwa hivyo Mungu ndo atakupigania. Usiangalie mtu, mwambie make a self denial. Yes, si kila marafiki unastahili kuwa nao. Angalia wale ambao wana usemi sawa sawa na wewe. Wale ambao wanainanga ndege wawili wanasemaga upaa, kwa kizungu walikuwa wanatuambiaje? The bird of the same feather fly together. Na Amos 3:3 anasemaje? Wawili hamwezi kwenda mahali pamoja pasipo kuelewana. So ukiona kila mtu mnaelewana na yeye na hayuko katika level yako, una kasoro mahali. Na ndio maana kuna watu wengine lazima uweke mipaka. The moment utaweka a self denial vow, kuna watu watakuondoka. Na sijasema uende kwa nyumba yako hata useme nimeweka self denial, sasa mzee ondoka. We mzee ni mzee wako, kaa naye hivyo hivyo, wewe vumilia tu. Sema pasta leo ametufundisha kama hatuna imani moja na wewe utabidi uondoke. Hata Abraham na Lutu walitengana. Lutu akaenda vile, mimi nikaenda hivi. Kwa hivyo leo weka maamuzi, utatokea huu mlango ama utatokea na huu wa nyuma. Haiendagi hivyo ndugu. Wewe ni mwili mmoja. Ni wewe ushape huo mwili mpaka uwe sawa. Ubavu ukianza kuuma tafuta Panadol. Ukimeza itapona. Utakuwa kama huu sawa sawa. Umenielewa? Praise be to the Lord. Enda uweke maamuzi mwaka huu. Uone hata customer wengine hawatakuja kwako. Maana hawa customer wakija ni visirani. Yeye ni kukopa na alipi.
Yeye kuja tu ni kuvaa selfie na kupiga blouse, ataivaa, atavaa karinda, maselfie. Sasa nitakuja baadaye kuchukua, na ni uongo, anajua hatarudi. Alafu anatuma kwa mtandao. Unaona vile nimetokea? Unaona vile nimetokea? Na si nguo yake, ni ile yako ya dukani. Sasa kitambo uje unasema na hii nguo niliona na fulani, si kwamba ni yake, alipiga selfie. Au makastoma wote watainuliwa, wataondolewa kwa anga yako. Sema wataondolewa. Lakini make a self denial vow. Uone kama watakuja kwa hiyo biashara. Uone kama kuna watu wengine wataanza kukutembelea kwa hiyo nyumba yako. Wewe kila saa mtu anakuja kwa hiyo biashara, akija anunui, ni story tu. Hey, alafu ulimuona yule. Wewe vile hujui. Acha nikwambie. Sasa kwa sababu na wewe haujaweka maamuzi, unaanza hebu niambie, nigusie. Mpaka unatafuta kitu unatoa toka na stuli kwa nini, kwa duka lako, mnakuja mnatoka na stuli, unamtafutia, mnakuja na mbili yake na yako, mnapanga hapo, mnaketi hapo. Hebu niambie story. Unainua madhabahu ya masengenyo kwa biashara yako. Unainua madhabahu ya ibilisi kwa anga yako. Mungu akubariki mama. Unaenda kazi, nini kazini. Kadhabu yako ni kuombee basi. Mungu akujalie uweke maagano na nadhiri ambaye itamtukuza Mungu. Jesus name. Grace ya Mungu ikufuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to the Lord. Angalia tu, enda uweke maagano vizuri. Enda uweke nadhiri ya sawa. Uone kama watu wengine watakukaribia. Utaanza kusikia uhusiano unaondoka wenyewe. Na si vibaya, kwa sababu Mungu anasema tokeni katikati yao, mkatengwe nao, msiguse vilivyo vichafu, nami nitakuwa baba kwenu na nyinyi mtakuwa wana wa kike na wa kiume kwangu. So kuna level Mungu aweze akakutrust kukufanya mwana kama kuna watu hautatengana na wao. Utabakia kuwa tu, kwa kizungu anaitwa bastard. Bastard ni mtoto asiye na wazazi. Hallelujah. Lakini the moment umeweka self denial, unakuwa mwana, unakuwa a son and a daughter to God. Nani angetamani awe mwana na binti kwa mbele za macho ya Mungu? Make a vow of self denial. Hiyo ndo nadhiri Mungu ana expect mwaka huu, ili akuvisha new garment. Kuna watu utakatana na utawatimua tu kwa anga yako. Kuna wengine hata ukawafukuza kwa maombi hawaendi. Wanahitaji maneno. Ndiye ndugu dada, kuanzia leo bwana, sio kwamba nimekuchukia, nikukupenda, nimekupenda. Sasa kwa sababu nimekupenda sana, naomba ushirika wangu mimi na wewe uishie hapa. Tutakuwa tunasalimiana tu. Msikia? Kwa hivyo nisikuone katika territory, maana this is your territory. I am your territory. Umenielewa sasa? This is the Jesus territory. Nyumba yako ni Jesus territory and you are the territory of Jesus. Sasa wewe kila mtu anarauka saa 12 hata hajaosha uso, amekuja tu mama fulani, dada fulani, mzee fulani, kanisa fulani, pastor fulani, na wewe unamkaribisha karibu. Na hata hajaoga uso, amekuja na manuksi yote na mandoto zote aliota usiku. Mnaketi mnaanza. Siku inaanzwa na mapepo. Na ndio maana mikosi itakufuata kila mahali, kwa sababu ulianza siku vibaya. Baadaye uanze na morning glory ujiombee, mnaanza na masengenyo na jirani. Anasimama kwa dirisha alafu anategemea. Mkaona, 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 na wewe uko nje unaanika nguo huku una respond. Ni kweli. Mpaka saa zingine unasahau kuweka pegs. Ndio maana unazikuta zote ziko chini. Kuna watu naongea na wao. Kuna watu naongea na wao. Make what? Self denial. Jipange. Mwambie Bwana akusaidie. Tutasoma Judges chapter number 13. Alafu tukwamia hapo. Hata kumbe sijamalizia. Nilikuwa nasema nitaimalizia niende kwa ya pili, lakini hii ni nzuri sana. Inaingia, inapenya katika mishipa na misuli. Hallelujah. Judges chapter number 13 verse number 12. Inasema 13:12. Manoa akasema, basi sasa hawa maneno yako yatakapotimia, je, mtoto atakuwa kwa namna gani na kazi yake itakuwa nini? 13.
Malaika wa Mungu akamwambia Manoa, hebu huyu mwanamke ajihadhari na yote niliyomwambia. Huyu ni mtoto wa nani? Ni mama yake Samsoni. Manoa ni baba yake Samsoni, ametokewa na malaika. Na alitokewa mama yake, mke wake. Akamwambia mume wake. Mume wake akataka kujua huyo malaika ametoka nani. Ndio akamwambia sasa, akaanza kumuuliza, je, huyu mtoto akizaliwa atakuwa namna gani? Akaambiwa kile nilikuambia. Kumaanisha alipewa awe na self denial. Kuna vitu akataane navyo. Ndio kile ambacho Mungu alikusudia kukitenda kwa Samsoni kitendeke. Sasa nasema hivi, kuna mambo ambayo Mungu amekusudia kuyatenda kwa maisha yako, ni mpaka uwe na nadhiri ya self denial. It's not about prayer. Kuna mambo utasema mimi siyataki. Kuna watu utasema sasa tunaachana. Si sawa? Ni vile tu unaogopaga. Kuna mitaa mingine utabidi uhame. Kwa sababu gani? Hiyo mitaa labda ni defiled land. In fact, nitakuja kukufundisha five things ambazo tunastahili ku pray for the land. A defiled land ili iweze kuwa delivered. Kwa sababu hata maeneo yote tuliyopo Kilifi County imekuwa defiled. Nitakufundisha hayo maneno utaona. Usiseme ati mimi sikufanya, mimi siko huko, mimi si hivyo hivyo. The moment kilifanyiwa kitendo fulani, hata katika taifa ukiona mahali kuna ufisadi, it's a defiled land. Maana maandiko imesema, kuna Biblia, kuna scriptures zinaongea, mahali popote kuna ufisadi, ina najisi, ardhi inalalamika. Mahali popote kuna dhuluma, sheria ambayo inatungwa isiyo na uungu. Mahali kokote unaona kuna kuwa na dhuluma, hata katika jaji, kwa makesi, mtu anahongana ndo ashinde kesi, ina defile the land. Umeelewa? Mabarabarani kumejaa defilement ya mahongo plus maajali, kuchukua hazina ambayo si yako. Sasa hizo vitu vyote zinasababisha watu wanashindwa kubarikiwa. Ndio maana Mungu anasema I will heal your land. Watu wangu mkijinyenyekeza na kuziacha dhambi zenu na kutubu makosa yenu, nami nitasikia na nitakuja niponye land yao. Kumaanisha land inaweza kuwa mgonjwa na inaweza kupona. Land inaweza kuwa mgonjwa na inaweza kuwa na afya. Sasa kuna mambo tutajikana. Sema amina. Sema amina. Simalizie kwa haraka hii kidogo tu. Nyingine ya pili inaitwa the vow of condition, vow of condition ama the vow of promises. You give God promises. If he does, you will do that. Yaani unampatia Mungu ahadi na unamwambia Mungu ukifanya na mimi nitafanya hivi. Genesis 28 verse number 20. Vow of condition ama vow of promise. Genesis 28:20. Hallelujah. Praise be to the Lord. Genesis 28:20. Yakobo akamwekea nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. 22. Na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitalitoa wewe sehemu ya kumi. That's a vow of promise. Ni wangapi tumepromise Mungu? Mungu ukinipatia kazi, I'll be faithful. Mungu ukiniponya, I will serve you. Mungu nikiolewa, sitaacha Mungu. Na the moment ulipoolewa, ulisahau. Hata maombi ya uombe siku hizi ni kuweka tu taarabu nyumbani na kucheza. Embe dodo, embe dodo, unalicheza, sijui embe dodo litolewa wapi hizo nyimbo. Umesahau, na wakati huo kuna worship. Hakuna Mungu, kumbe uko kuna worship ili Mungu akukumbuke. Lakini alipokumbuka sasa unawekaga embe dodo. Tena unaambiwa limelala mchangani. Sasa unashangaa ili embe kwani lina miguu na mikono mpaka lilale kwa mchanga? Na unajazwa mchangani, mchangani.
Si Mungu akusamehe. Umenielewa? Lakini useme pasta ameanguka ameimba embe dodo. Hapana, nakupatia mfano. Ile nyimbo unaekaga. Kuna Wakristo hata sasa ukipiga simu yao utasikia ile kinyimbo kinaimba. Ni Awilo Longomba. Na yuko tu. Sasa hii umeokoka, ukiingia kwa matatu usikie tu kudum kudum unaanza. Alafu unakumbuka umeokoka. Bora utusikie Bufla na Msoni ya Bob Marley. Basi unaanza pole pole, hata kwanza unaanzaga na mguu pole pole. Alafu unapanda mpaka kwa kichwa, mwisho unamalizia na kichwa. Mpaka jirani anakuona kwa wewe ndugu, sio nakuonaga kanisa na hata nikoko na kemea hiyo roho shindo. Shindo si shindo koko umebebwa na kamuziki. Hatakuwa unakemea. Kwa sababu you made a vow ya promise, kumbe ni fake. Sasa Yakobo anasema nikienda nikirudi salama na ukinibariki, I bless you, I will serve you. First Samuel chapter number 1 verse number 1. First Samuel chapter number 1 verse number 9. First Samuel chapter verse 1 number 9 to 11. Ndipo Hana akainua walipokula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Mungu. Tuendelee tu. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamuomba Bwana, akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana Mungu wa majeshi, ikiwa wewe utaangalia mateso ya mjakazi wako na kunikumbuka, wala usisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto wa kiume, ndipo mimi nitampa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, na wembe hautafikia kichwani mwake. That's a promise. That's a condition vow. Na ukisoma 24 sasa, the same chapter, verse number 24 to 28. Anasema naye alipomwachisha kunyonya, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja na unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani mwa Bwana huko Shilo, na yule mtoto aliyekuwa mtoto mdogo. Tuendelee. Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. Akasema, E Bwana wangu, kama ishivyo roho yako, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu na wewe, nawe hapa nikamwomba Bwana. Kama ishivyo roho yako. The same spirit ilikuwepo ukiahidi, ndo the same spirit inakungojeaga kutimiza. Unaelewa? Ile siku ulimeka vow, kuna roho ilikusikia. Na ile siku utatimiza, kuna roho utaikuta inakungojea. So hata usipo make the same spirit itakufuata tu. Itakufuata kwa sababu ilidanganya. Akasimama karibu naye hapo, akamuomba Bwana. Nilimuomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomuomba. 28. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakuwepo hai. Amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko. Haleluya. He promised to give after akipata, na ndio maana akarudisha whatever promise alipromise. That's a vow of condition. Kuna watu ulimwambia Mungu, siku ile utaniponya, sitakosa maombi, sitakosa ibada, sitakosa kukutumikia. Do you fulfill your vow? Sasa ile nikikufundisha kuhusu madhara ya kuvunja nadhiri ndio utaelewa. Sasa hii unaweza usielewe, unaona pastor anaongea ongea tu. Lakini wakati tukiingia kwa level ya kusema consequences za unfulfilled vow, hapo ndo utasema Bwana nisamehe, sitawahi ahidi kama mjinga. Na hapa usipoahidi na wewe kumbuka kuna level hautawahi fika. Ndio maana kuna shida zingine ukiona zimekosekana kwa maombi, zimekosekana kwa imani, zimekosekana kuondoka, eka nadhiri kwa Mungu. Make a vow to God. Umwambie sasa Mungu, nimeomba, nimeombewa, nimemtolea dhabihu, seed nikapanda, nikafanya, sasa nakuja na nadhiri.
Hii nitafanya hii na hii. Alafu mjaribu Mungu kwa njia hiyo. Uone kama Mungu atakuja. Judges chapter number 11 verse number 30. Nataka tumalizie hiyo. Judges 11:30. Next week nitaendelea. Judges 11:30. Naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri, akasema, ikiwa utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli, ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki hapo nitakapokurudia, na ushindi kutoka kwa hao wa wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa cha Bwana, nami nisingeongeza kiwe sadaka, nitakisongezea kiwe sadaka ya kuteketezwa. Endelea kusoma hapo, utaelewa ni nani. Basi Yefta akavuka akamwendea wana wa Amoni akawapiga, nao Bwana akawaua mkononi mwake. Akawapiga kutoka Eroni hadi Miti. Tuendelee, vuka tena. Kisha Yefta akafika Mispa nyumbani mwake, na tazama binti yake akamtokea kumlaki na matari na akicheza cheza naye. Alikuwa ni mwana wa pekee, hakuwa na mwingine wa kiume wala wa binti, only the son. Nakumbuka ameweka nadhiri, the moment utanishindania, chochote kitakachotokea mbele yangu wakati nimerudi nitakitoa kwa Bwana. Binti akatokea, aliyekuwa anampenda na aliyekuwa peke yake ndo akatokea. Sikia, tuendelee. Ikawa alipomuona akararua mavazi yake, akasema, ole wangu mwanangu, umenitweza sana, nawe umoja miongoni mwa hao wasumbuao, kwa kuwa mimi nilimfunulia Bwana kinywa changu, nami siwezi kurudi nyuma. Kweli nilimwambia Bwana nitafanya hivyo, sitaweza kukanusha hayo maneno. That means ya kwamba akapatiana binti yake. Ukiendelea kusoma. Sasa huyu ni Yefta, ako na mtoto mmoja, tena binti aliyempenda. Sasa ameahidi chochote, hakujua kama ndio binti yake atatoka. Umeelewa? Muumulize mtu, ni vitu vingapi ulipromise Mungu? Kama mwenyewe hii Januari ulisema, Mungu tukiingia Januari nitafunga 21 days bila kufungua. Hebu angalia jirani, mwambie ulimaliza. Muulize tu kwa pole pole. Hata usimgombeze, anaweza akatoka kwa ibada. Mwambie tu pole pole. Mwambie ulimaliza hayo maombi. Maana ukija kwa ibada uko umeshiba shiba hata sikuelewi. Watu wakiruka juu ndio uko namba moja, ruka juu. Sio furaha, ni ugali unakupatia nguvu. Na ulisema Bwana mwaka huu tukianza 2026, maana ulikuwa kwa mkesha ukasema nimepokea mfungo. Kwanza nitapiga mpaka 22. Ulipofika siku ya 5 uliitisha mandizi kutoka Murang'a. Si ugeukie jirani yako. Mwambie wale walio katika Biblia, they fulfill their vow. What about you? There are levels. Inaweza kuwa is a fun, but let me tell you, wakati nitakapokufundisha madhara ya kutotimiza ninio nadhiri, ndio utajua ubaya wake ni nini. Sasa hii inaweza kuwa ni fun tu. Naongea tu kama kawaida kwa sababu nakuonyesha watu walio ninio, lakini nitakuonyesha watu ambao hawakutimiza nadhiri na maisha yao yalikuwa vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana usio mrahisi wa kuweka nadhiri, na tena usio mtu wa kutoweka nadhiri, kwa sababu kuna viwango hautawahi fika, kuna vita hautawahi pigana usipoweka vow. So lazima uelewe kuna maeneo ambayo nastahili kufika na nitahitaji nadhiri, na pasipo hiyo nadhiri siwezi kufika. Kuna nyingine inaitwa vow of sacrifice. Ai, si uniache hiyo, nitaongea siku nyingine. Nitaongea Tuesday. Vow of sacrifice. Nadhiri ya dhabihu. Hiyo ndo nadhiri ya tatu, nayo ina nguvu. Hiyo inavunjaga miamba. Na ndio maana uliona tuliweka nadhiri, tuliweka sacrifice zetu kujenga ofisi. Hiyo ni nadhiri tuliweka. Kama hukuweka before hata tujafundisha, afadhali uweke. Alafu nikifundisha uone faida yake. Vow ya sacrifice. Kuna vita hautawahi pigana wewe. Ni Mungu atakuwa anakujaga tu.
Kuna vita hautawahi shindwa hata kama watu wa kwenu walishindwa. Sacrifice zilifanya mfalme mmoja aliyekuwa hayuko upande wa Mungu anapigana na wafalme watatu walio upande wa Mungu, na wafalme watatu walio upande wa Mungu wakashindwa na mfalme asiye upande wa Mungu kwa sababu ya sacrifice. Kwa nini tunashindwaga? Wewe duka lako umeliandika Ebenezer God of Fire na hata hauzi. Na mwingine ameandika Titanic, ameandika sijui nini, ameandika vituko tu, kinyago fulani, na makastoma wanamiminika. Kwa sababu unapigana na yeye ana miungu na wewe una Mungu, lakini haumtumii Mungu vizuri. Christians tukijua yule Mungu tumebeba, si lazima uanoint duka lako na mafuta mpaka watu wanateleza kwa mlango. Mwaga karibu buli nzima ya mafuta, anointed, anointed, watu wakija kuanguka tu prr, prr, na hakuna kitu wananunua. Na kuna watu anaenda tu pale kila asubuhi anaweka kakijiti tu la kichoma kinatoa kamoshi. Wewe unaona ni moshi wa kawaida. Ni madhabahu anainua. Na kuna kitambo aje ainue pale, kuna vile amecommunicate na wao. Kuna muhindi nimuuliza, nyinyi kwa nini mnafanikiwaga na sisi hatufanikiwi? Akaniambia, pastor, patia siri wewe. Sisi kila customer wa kwanza nunua vitu, chukua ile pesa weka kando. Jioni peleka kwa temple, kwa Mungu. So biashara, mtu wa kwanza katika biashara, hata kama atanunua 100,000, hata kama atanunua 1 million, anachukua ile anaiweka kando. Alafu hii ya pili sasa ndo anaiweka kwa ile nini yake. Ikifika jioni saa 12 akifunga duka anaibeba anaipeleka kwa temple. Anaenda anaibwaga hapa. Wewe hata fungu la 10 linakushinda. Hata shukrani. Alafu niambie utashindana na Muhindi. Anapeleka yake kwa temple, the first fruit ya siku anaipeleka kwa temple. Kwa kimungu tu kimechorwa madoli madoli na mawanja. Anakiambia chukua hii. Kimungu hata akirespond lakini kina function. Hata akiongei lakini kina function. Kwa sababu unajua it's about obedient. Obedient. It is the highway of success. Haijalishi nani umemwabudu. Ukitii kile alisema, kile kilipangwa, kinakufanyia kazi. Na ndio maana waganga hawaabudu visanamu wanapenya. Kwa sababu kulingana na sheria ya kwao wameambiwa wafanye hivyo. Ukitaka kufanikiwa biashara, dhabihu yako ya kwanza ile wamenunua iweke. Anapeleka kwa kile kinyago, anaanguka, anakininio ninio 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 pale, anakiongelesha kimninio kimninio. Wewe unaona kwa nini hata walipopelekewa vyakula kule walikuwa wanaimba zile masufuria na masufuria na nini? Simuliona kwa TV? Ama hamkuona wale wanafunzi wakiimba Hare Krishna Krishna sijui nani nani Krish Krish Krish. Simuliona? Wewe unafikiri ni nini? Kwa sababu those are covenant. You are thanking my God. Lazima ili akufanyie kazi, let me thank him, ndo kesho niwaletee. Na msipokubaliana na hiyo sileti. Lakini sisi hatuna kanuni, hatuna principles. Mungu wako unamwabudu vile unataka wewe mwenyewe tu, ukiamua kumwabudu nusu nusu, well and good, bora ni Mungu. Na Mungu wako ndo ana uwezo kuliko hivyo viungo vingine. Na ndio maana hatufanyii kazi, maana kitambo akuje mpaka umtengenezee barabara. Hakuja tu kwa sababu pasta amenua mikono, moto ndo huo. Na ndio maana unakuta pasta wanang'ang'ana, fungua moyo. Oh, Bwana ndio huyo, nguvu ndio hizo, unaanza kuangalia ziko wapi. Kwa sababu haujaandaa moyo wako. Haukuja ukatengeneza madhabahu ya moyo, hauna personal altar katika roho yako. Kiwango kile hata tukiinua mikono tu mbingu zinashuka kwako. Wewe kwanza kitambo tuinue mikono unaanza kuchoka. Hii pasta naye ametucheka. Anatubulu kama sisi ni form 1, no mono. Unainua mikono ukiwa mpaka mwingine unakaa mwisho unaishukisha. Haya, fungua moyo wako, unaona ni kama ukiinua kifua hivi ndio moyo umefunguka.